Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi na Ajira, Mheshimiwa Jenista Mhagama akizungumza na wanahabari jijini Dodoma, anasema mkutano huo wa mawaziri wanaoshughulikia maafa watakutana mjini Zanzibar Februari 18 mwaka huu ili kujadili juu ya kujiandaa na kukabiliana na majanga mbalimbali kisha kuwashauri marais wa nchi zao.
Serikali yetu ya Tanzania kwa mara nyingine itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kwanza wa kamati ya mawaziri wenye dhamana ya management ya maafa kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, na mkutano huo utafanyika kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 21 mwezi Februari mwaka 2020, na mkutano huu tutaufanyia Zanzibar. Mgeni rasmi anayetarajiwa kufungua mkutano huo atakuwa ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein.
Aidha, Mheshimiwa Mhagama amezungumzia kujirudia kwa majanga ya mara kwa mara kwa wananchi wanaoishi mabondeni.
Ni kweli tumekuwa tukitoa tahadhari, tumekuwa tukiwatahadharisha Watanzania kuhama kwenye maeneo hatarishi, lakini mwamko umekuwa ni mdogo sana. Lakini kwa kuwa tunayo hiyo sheria, mkakati ambao tumeweka ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu sasa ni kuanza kuzielimisha kamati hizo ili ziweze kuchukua wajibu wao kwa mujibu wa sheria kwenye vifungu hivyo ambavyo nimekwisha kuvisema.
Katika kipindi cha 2016 nchi 13 zilizopo katika jumuiya SADC zilikumbwa na ukame na kusababisha baadhi ya wananchi wake kukumbwa na njaa, huku mwaka 2018-19 nchi nne zilikumbwa na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga cha Idai na Kenneth na kuleta madhara makubwa. Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.